Ni maombi, si uchawi, ni maombi.
Siku ya tatu baada ya walimu kuanza mgomo katika muhula wa tatu na wa mwisho, viongozi wao wakidai kuwa walimu wenyewe walioanza mgomo na hawana budi kuungana nao.
Baba, tujaze roho tuweze kumshinda Kaimenyi.
Mkutano wa Baraza Kuu la KNUT uliafikia kuitisha mgomo huo, masharti yake yakiwa kuwa lazima serikali ilipe gharama ya nyongeza mishahara ya shilingi bilioni 17 ili kusitisha mgomo huo.
I hereby, as directed by the National Executive Council, through a vote that has been taken today,
Declare
in accordance with our constitution, declare formal commencement of a full.
Nataka tuwaambie wanafunzi, msituelewe vibaya. Vita hivi si vita dhidi ya walimu. Vita hivi ni vita dhidi ya katiba ya nchi hii, katiba ambayo inampa mamlaka koti na uwezo wa kuhukumu.
Hapo jana Wizara ya Hazina ya Kitaifa ilieleza kuwa hamna hela za kufadhili mishahara hiyo ambayo wanakisia kugharimu hadi bilioni 20.1. Waziri Henry Rotich alisisitiza kuwa wangali wanafuata mkondo wa sheria, ikizingatiwa kuwa kesi hiyo ingali kwenye mahakama ya rufaa. Haya yakijiri, wanafunzi katika shule za umma wamebakia kuathirika, wengi wao wakielekea nyumbani, lakini wanaotarajia kuifanya mitihani ya kitaifa wamelazimika kujisomea.
Kuna vitu vingine hatuwezi kufanya bila mwalimu. Tunahitaji walimu watusaidie. Tunapitia mambo ya shida kama kupata mwalimu, kama swali ni ngumu mwenzako hajui. Sasa tunahitaji walimu watusaidie.
Lakini masomo katika shule za kibinafsi yanaendelea. Mvutano baina ya serikali na walimu umefikia kiwango kipya, serikali ikisisitiza kwamba itafuata mkondo wa mahakama kuweza kutegua kitendawili hiki, lakini walimu wanasema mgomo sasa ndio umeanza. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.